Tumenusurika kufariki leo katika rali ya mkutano wa Kikuyu. We nearly died today in Kikuyu. United Opposition Leader sasa ameweza kufichua jambo ambalo limeweza kuwashangaza na kuwashtua wengi. Bonyeza alama like kisha subscribe kabla tusonge mbele na taarifa hizi. Ndegwa Njiru ambaye ni mmoja wa viongozi wa upinzani wa United Opposition DCP inayoongozwa na Rigathi Gachagua na mmoja wa viongozi waliokuwemo katika rali ya Kikuyu leo, Ndegwa Njiru amedai kuwa yeye na wengine pamoja na Rigathi Gachagua waliponea chupuchupu kifo wakati wa machafuko yaliyozuka katika eneo bunge la Kikuyu Jumamosi ya leo alasiri, huku polisi wakifyatua vitoa machozi na risasi kwenye umati wa watu waliokuwa wamekusanyika kuhudhuria mkutano wa Rigathi Gachagua huko Kikuyu. Kulingana na maelezo yake Ndegwa Njiru, hali iligeuka kuwa hatari haraka, huku mawingu mazito ya vitoa machozi yakitanda eneo hilo na kuwafanya wafuasi wake kuingiwa na hofu na sintofahamu. Ndegwa Njiru, kiongozi huyo wa DCP, alielezea wakati huo kama janga la karibu kufa, akipendekeza kuwa kiwango cha nguvu zaidi kilichotumiwa na polisi kinaweza kusababisha hasara kubwa na hata kuhatarisha maisha ya umma. Matamshi yake kiongozi huyo tangu wakati huo yamezidisha hali ya hewa ya kisiasa tayari inayozunguka matukio ya Kikuyu na mkutano huo wa Rigathi Gachagua uliofanyika leo. Katika chapisho lake alilolichapisha kupitia mitandao yake ya kijamii, Ndegwa Njiru aliandika hivi: "We were almost killed at Kikuyu. God saved us. Kasongo must come into terms with the reality of one term. No bullet, no tear gas will save you from one term." Hayo si matamshi yangu, ni matamshi yake Ndegwa Njiru. Katika majibu yake na chapisho hilo lake lililosambazwa mtandaoni, Ndegwa Njiru alionyesha kwamba kilichotokea kilikuwa tukio la kutishia maisha, akisisitiza kwamba kunusurika katika wakati huo kulihisiwa kwa kimeujiza tu. Alishikilia kuwa umati ulikuwa umekusanyika kwa amani kabla ya hali kuwa mbaya zaidi, na kwamba kutumwa kwa ghafla kwa vitoa machozi kutoka kwa jeshi la polisi kulizua mazingira ya fujo na mkanyagano ndani ya umati. Kauli zake zilipata mvuto haraka katika mitandao ya kijamii jioni hii, zikivuta hisia kutoka kwa wafuasi na wakosoaji. Tukio hilo la leo limeibua wasiwasi mpya kuhusu hatua za kudhibiti umati na kushughulikia mikusanyiko ya kisiasa katika mazingira tete ya kisiasa. Mapema siku hii, Ndegwa Njiru alikuwa tayari ameonyesha msimamo wa dharau na hasira, akionyesha kwamba upinzani ungeingia katika Kikuyu bila kujali hatari zinazohusika. Katika chapisho lake hivi asubuhi, aliweza kumwandikia ujumbe huu Kimani Ichung'wah akisema, "Let someone tell Kimani Ichung'wah that we are coming to Kikuyu. It doesn't matter whether we will leave Kikuyu dead or alive. Kikuyu lazima tuingie. Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa and Dr. Fred Matiang'i." Hawa wote ni viongozi wa upinzani alioweza kuwajumuisha katika ujumbe huo alioutuma kwa Kimani Ichung'wah. Upande wake Rigathi Gachagua mapema jioni hii pia aliweza kuwalaumu na kuwashutumu William Ruto pamoja na Kimani Ichung'wah kwa kuhusika katika kutuma wahuni waliolipwa kuweza kushambulia mkutano wake na hata kufunga barabara asubuhi, na pia kuwashutumu kwa kuweza kutuma maafisa wa polisi kurusha mabomu ya vitoa machozi katika rali au mkutano huo Kikuyu leo. Huku hali hii ikiendelea, Ndegwa Njiru upande wake aliendelea kutoa maonyo makali kuelekea kambi inayohusishwa na William Ruto. Yeye pia alipendekeza kuwa mbinu kali hazitazuia ajenda ya upinzani. Matamshi yake Ndegwa Njiru yaliakisi masimulizi mapana ambayo yamekuwa akivutia haswa katika eneo la Mlima Kenya, huku yeye pia akimshutumu Kimani Ichung'wah kwa kuhusika. Kukua kwa matumizi ya kauli mbiu za kisiasa na jumbe za uhamasishaji kunaonyesha mabadiliko katika sauti ya ushiriki. Hii imechangia kuongezeka kwa mazingira ya kisiasa nchini. Mkutano wenyewe uligeuka kwa kitovu cha chuki na fujo na vurugu, huku Gachagua na wenzake wakisimama kidete katikati ya machafuko hayo na kuhutubia umati moja kwa moja licha ya kuwepo kwa vitoa machozi vilivyorushwa na maafisa wa polisi. Uamuzi wake wa kubaki mahali uliashiria upinzani mkali na kuimarisha ujumbe wake kwa wafuasi. Angahewa ilikuwa ya wasiwasi na fujo na vurugu, na muonekano ulipungua na harakati zilizuiwa kwa sababu ya athari za gesi zilizorushwa na maafisa.
Hata hivyo, itikio la umati lilionyesha nia ya kuvumilia hali hiyo ya kurushiwa mabomu ya vitoa machozi na fujo. Wafuasi walionekana wakidumisha msimamo wao hata hali ilipozidi kuwa ngumu na mbaya zaidi, ishara ya uaminifu mkubwa wa kisiasa ndani ya mkusanyiko huo na kumheshimu Rigathi Gachagua. Maagizo yaliyotolewa na Gachagua yalionekana kuhimiza utulivu na udhibiti miongoni mwa waliohudhuria mkutano wake. Wakati huu ukawa ishara mapambano mapana yanayoonyeshwa na upinzani. Pia ilionyesha kiwango ambacho ujumbe wa kisiasa unaweza kuathiri tabia ya umati katika hali za shinikizo la juu. Usumbufu wa mapema ulikuwa tayari umeweka msingi wa matokeo ya siku hiyo, na ripoti zikionyesha kuwa sehemu za njia ya kusini mwa barabara ama Southern Bypass zilikuwa tayari zimeharibiwa na kufungwa asubuhi na mapema, na baadaye maafisa wa polisi walikuja na kufungua. Vikundi kwenye pikipiki pia vilidaiwa kuhusika katika kufunga barabara zingine na kuwasha moto maeneo mengine, na hivyo kusababisha vikwazo vikubwa kwa harakati za Rigathi Gachagua. Matukio haya yalichangia hali ya kutokuwa na utulivu na kuongezeka kwa matarajio kabla ya mkutano huo au rali hiyo Kikuyu. Uharibifu wa miundombinu pia ulizidi kuwa ngumu kufikia ukumbi huo. Kutokana na hali hiyo, shughuli za kawaida katika maeneo yaliyoathiriwa zilitatizika kwa kiasi kikubwa, huku biashara zikilazimika kufungwa na mifumo ya uchukuzi kuchafuka. Moshi mnene kutoka kwa matairi yanayowaka ulipunguza muonekano na kuunda hali ya wasiwasi katika eneo hilo. Licha ya changamoto hizi zote, msafara wa Rigathi Gachagua uliripotiwa kusukumwa mbele na kusisitiza azma ya kuendelea na shughuli iliyopangwa licha ya fujo. Hii iliongeza hali ya kushangaza matukio yanayotokea. Hata wakati kulikuwa na ulinzi mkali katika hafla hiyo, umati mkubwa wa watu ulifanikiwa kukusanyika na kushikilia msimamo wao siku nzima licha ya wahuni ama goons kuwa katika eneo hilo na maafisa wa polisi pia kuwasumbua. Uwepo wao ulionyesha umuhimu wa kisiasa wa mkutano huo na kiwango cha uhamasishaji kilichopatikana na waandaaji kama Rigathi Gachagua na wengine. Matukio yaliyonaswa wakati wa tukio hilo yalienea kwa haraka katika majukwaa ya mitandao ya kijamii na hivyo kuongeza ufikiaji na athari za maendeleo. Mwitikio wa umma umekuwa wa haraka na tofauti, hasa baadhi ya watu wakuu waliotajwa hapo awali akiwemo Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i hawakuwapo kwenye mkutano huo. Kutokuwepo kwao kulizua maswali kuhusu kiwango cha uratibu ndani ya upinzani. Machapisho yake Ndegwa Njiru, hata hivyo, yalisalia kati ya yaliyosambazwa sana, yakichagiza masimulizi mengi kuzunguka matukio. Hii inasisitiza nafasi inayokuwa ya majukwaa ya kidijitali katika kushawishi mijadala ya kisiasa. Uwezo wa kuunda mtazamo kwa mbali umezidi kuwa muhimu sasa. Matukio ya Kikuyu leo ya Rigathi Gachagua na DCP yanaashiria mchuano mkali wa kisiasa katikati mwa Kenya kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, huku pande zote mbili zikionekana kuzidisha mikakati yao. Mchanganyiko wa makabiliano ya kimwili, ujumbe wa kidijitali na uhamasishaji wa umma unaonyesha mbinu nyingi za ushiriki wa kisiasa. Wachambuzi wanapendekeza kwamba hii inaweza kuashiria mabadiliko katika usawa wa kisiasa wa eneo hilo. Vigingi vinaendelea kupanda huku kila upande ukitaka kutawala.